So naitwa Kaushik Ramaiya, ni daktari na ni daktari bingwa wa ugonjwa ndani, inaitwa internal medicine, na pia nili super specialize kwenye mambo ya endocrinology na kisukari. So nimeanza kazi kama daktari medical officer hospitali mwaka 82, na alafu nilienda Muhimbili kufanya my masters, nikamaliza, nikaenda kusoma huko Newcastle kuspecialize kwenye mambo ya endocrinology na sukari. Nikarudi toka 91, ndiko hapo hospitali naendelea kufanya kazi. Pia niko na nafundisha huko Muhimbili as an honorary lecturer toka 91.
Okay, toka 91 mpaka sasa hivi unaendelea kufundisha, sawa. Tukiwa tunajaribu kufahamu nini kilikuhamasisha sasa wewe kujikita katika tafiti za kisukari na afya ya umma.
Yeah, so nilipokuwa nasoma pale Muhimbili mwaka 86 mpaka 89 napofanya masters yangu, nilikuwa na attend kama mwanafunzi wa postgraduate, nilikuwa na attend clinic mbalimbali na nilikuwa na attend clinic ya kisukari pale, kilikuwa katika room number 4 jengo la zamani pale, na nilikuwa na mwalimu anaitwa late Professor McLarty, walikuwa na Professor Swai, alafu kulikuwa na Dr. Professor Janet Lutale, wote tulikuwa pamoja at that time tunaanza clinic. Wakati wa mwaka 85 86 sukari ilikuwa ni kwamba ilikuwa na kwa believed ni kwamba sukari ni ugonjwa ya watu wenye hela au watu waliokuwa wameendelea sana kwenye uchumi. Lakini huko Muhimbili tulikuwa tunaona pia ni kwamba Watanzania ya hali ya chini pia walikuwa wanakuja na sukari. Na slowly tulipoanza hiyo tukaona ni kwamba wagonjwa wengi walikuwa wanakuja kwenye kliniki. Hiyo kliniki ilikuwa inaendeshwa siku ya Alhamisi wiki mara moja tu, na unaona wagonjwa wengi mno. Na as a part of utafiti unaotakiwa kufanya kama student ya masters, nilichukua hiyo ya kuchukua topic ya kuangalia hiyo mambo ya sukari na moyo na pressure, na ndio nilifanya, ndio nikaanza kupata interest. So kutoka siku ile ndio tuko bado tunaendelea. Na chama cha kisukari pia Tanzania Diabetes Association tulianza 85 86 just ya kusaidia ni kwamba namna gani wagonjwa tuwasaidie kuhakikisha ni kwamba wanapata matibabu kitaalamu, lakini pamoja na hii pia wanakuwa na access kwa dawa, maana watu wengi walikuwa hawawezi kuafford dawa. Yeah.
Sawa. Na labda unaweza ukatuambia so far mpaka sasa hivi ni tafiti ngapi ambazo umeshazifanya za kuhusu sukari?
No, mimi yani tafiti inaendelea, yani tuna vitu vinne. Moja, nafanya kazi hapo kama daktari specialist bingwa wa mambo ya kisukari na internal medicine. Ilipokuja ugonjwa wa ukimwi mwaka 1994, na ukimwi tulikuwa tunaona, ilipokuja COVID tunaona, na moyo tunaona, yani lakini specialty ni kwamba of course kuna interest ya pande wa ugonjwa wa kisukari. So moja, nafanya kazi kama clinician hapo Hindu Mandal. Ya pili nafundisha. Ya tatu utafiti, kawaida inakuwa ni aina mbalimbali. Tunafanya kazi na Wizara Afya na TAMISEMI kuset up hizi kliniki za kisukari. So tulianza kwenye mwaka 1998 tukaanza kuweka kliniki za kisukari kwenye hospitali za wilaya. At that time ilikuwa ni Temeke, Mwananyamala na Amana. Na pale tulipokuwa tunaenda wagonjwa sukari walikuwa nasema sukari sio matatizo sana, lakini as a chama cha kisukari walitupa nafasi tukaweka container ya futi 40 kuanza hiyo clinic. You see? Na baadaye mwaka miwili wakaona ni kwamba kila hiyo wilaya walikuwa na wagonjwa zaidi ya 4,000 ya kisukari wameanza. Na kutokana na hiyo project tukafanya project ingine, tulikuwa pata fadhili toka World Diabetes Foundation, tukaweka clinic kwenye hospitali za wilaya, za mikoa. So slowly tulienda kwenye hizi projects na tulipata pia funding toka Danida, tukapata funding toka Alliance, na hivyo tukakusanya hizi funding tukafanya kazi pamoja na Wizara ya Afya. So slowly toka 2002 tulipoanza tukaweka kliniki za kisukari kwenye hospitali za zone, alafu kwenye mikoa zote 27, Mikoa alafu wilaya 184, na hapo juzi juzi tumemaliza kuweka clinic kwenye health center 710. So tulienea katika nchi nzima kuweka hizi services za kisukari, lakini tulipoanza tulianza na service za kisukari, lakini hapo mbele tukaona sukari sio peke yake, inakuja na pamoja na matatizo ya moyo, ya figo na pressure. So tukasema ni NCD clinic. So inakawa mambo ya kisukari, mambo ya moyo, mambo ya saratani, early detection ya saratani, mambo ya mapafu, mambo ya sickle cell, mambo ya ugonjwa wa akili, yote inakuja na hao wote walikuwa wanapata training ya hiyo vitu, na hizi center zote tuliwapa vifaa ya kuanzia kazi. Yeah.
Nahitaji kufahamu labda ni changamoto gani kubwa ambazo umewahi kukutana nazo katika taaluma yako?
Changamoto naiona ni kwamba kwanza, kama nilikuambia, tulipoanza ilikuwa ngumu sana kuambia wizara huko ni kwamba jamani, hii ugonjwa inaendelea kulipuka, hiyo ugonjwa isiyoambukiza, you see, na wakaona ni kwamba kitu kinaanza, lakini naona ilichukua kidogo muda kuhakikisha ni kwamba hiyo kitu kwa kweli itatuletea matatizo baadaye. Ya pili, unapofanya training kwa wauguzi au kwa madaktari, unakuta ni kwamba ile transfer ya tunachosema kama staff attrition. Staff attrition ni kwamba umetrain watu 100, ukienda baada ya mwaka watu 60 either wamehamishwa wako kwenye idara zingine, unabidi uanze kufanya training tena. So ile training ilikuwa ni changamoto, ni kwamba una train watu wanakaa kwa muda, lakini ni kazi ya serikali, wanapata transfer, wanakwenda kwenye department nyingine, idara nyingine, ndio inakuwa ni shida hiyo. Ya tatu ilikuwa ni vifaa, tunaotoa vifaa, baadaye vifaa zinatakiwa zifuatiliwe, vitunzwe vizuri, na hiyo pia ilikuwa ni matatizo. Lakini zaidi nadhani changamoto ilikuwa ni kwamba elimu ya jamii. Elimu ya jamii maana kwa kila mgonjwa wa sukari tunamkuta kwenye hospitali, kwenye jamii, kuna wagonjwa wawili watatu wa sukari au wa pressure hawana habari kwamba wana hiyo ugonjwa, na wanakuja hospitali wamepata matatizo tayari, either figo imeisha au unakuta figo ina shida au moyo kimepanuka au wamepata stroke au kuna matatizo mengine kilichotokea.
Okay. Sasa tuje hapo hapo kwenye kisukari na afya ya umma. Nahitaji kufahamu, unadhani ni kwa nini ugonjwa wa kisukari umeongezeka kwa kasi hasa kwenye bara la Afrika, Tanzania lakini hasa bara la Afrika?
Yani hapo kwenye International Diabetes Federation kuna atlas yao wanaitoa na wanasema ni kwamba kwenye bara la Afrika mwongezeko ya sukari itakuwa ni zaidi ya asilimia 134 mpaka mwaka 2025. Na katika bara zote katika nchi zinazoendelea, kwa mfano South America, Southeast Asia, Africa tuta lead. You see? Although watu population yetu sio kubwa kama India au huko, lakini ongezeko ya sukari itakuwa ni juu sana. Na hii ni sababu tatu. Sababu ya kwanza ni maisha yamebadilika. You see, maisha yaliyobadilika, kama tunaopata maendeleo na watu hali yao inabadilika, tabia yao inabadilika. So vyakula inabadilika, mazoezi inabadilika, you see, na tunasema kuna mabadiliko ya hali ya maisha, na ile inachangia kwa kiasi kikubwa. Ya pili pia kuna sukari zingine zimetoka na rithi, inakuwa katika familia na mtu pale anaweza kuipata ni kwa ameirithi. Ya tatu pia maongezeko tunaiona ni kwa kina mama waliokuwa na mimba, tunapata hiyo ugonjwa inakuja wakati wa sukari, tunachosema gestational diabetes. Na hiyo pia sukari inaweza kuleta shida kwa mama na mtoto anayezaliwa. So hiyo pia inaonekana kuna maongezeko. Na ya nne ni hiyo sukari ya watoto ya type 1, whereby wasipopata insulin wanaweza kufariki.
Je, labda kuna hatua zipi madhubuti ambazo zinaweza kusaidia kudhibiti na kuzuia kisukari katika jamii zetu?
Nadhani hatua ni kwanza nadhani elimu kwa jamii. Umenielewa, ni kwamba mtu akiona ni kwamba anapata kiu sana au anaanza kukojoa sana au uzito anapungua au anapata kidonda haiponi, mtu aende hospitali, akachekiwe, je, kuna sukari au kuna matatizo mengine.
Hiyo ni kitu cha kwanza. Cha pili, kuna kinga tunachosema. Make matibabu ni ghali sana, lakini kinga ndio tunachotakiwa tuiangalie. Na hiyo kinga ni kwamba kinga inatakiwa watu waelekezwe aina ya chakula au chakula gani ni bora. Vinywaji, najua kuna watu wanaamka na soda, eh? So soda pia, vinywaji kina matatizo. Chakula chenye mafuta, chakula chenye wanga wingi kina matatizo. Alafu unakuta ni kwamba mazoezi hakuna, eh? Ni kila saa umekaa huko aidha kwenye kompyuta au kwenye simu yako, mazoezi hamna. So naona ni kwamba zile vitendo inachotakiwa kufanya ya kukinga, hiyo ndio inachotakiwa jamii elimishwe, ni kwamba ni muhimu sana. Sigara, pombe, hizi zote vitu tunachosema risk factors ndio zinakuwa ni shida. So hii tukiweza kuisimamisha hiyo at that level, then utaona hapo mbele hizi ugonjwa isiyoambukizwa zitapungua.
Unadhani ni kwa kiwango gani mabadiliko ya mtindo wa maisha yanachangia ongezeko la kisukari?
Unajua mama, katika population zingine wanasema hiyo badiliko ya maisha au hali ya maisha inaweza kuchangia zaidi ya asilimia 40 mpaka 50 ya either ya kuzuia hiyo ugonjwa au kama una ugonjwa kuicontrol hiyo ugonjwa vizuri, kama ukifanya mazoezi na ukiangalia vyakula vizuri.
Okay, sawa sawa. Na labda kuna dhana nyingi potofu kuhusu ugonjwa wa kisukari. Ni ipi unayoiona kuwa ni hatari zaidi kwa jamii? Zipo dhana potofu kuhusu ugonjwa wa kisukari. Ni ipi ambayo wewe Profesa Kaushik unasema kwamba hii sasa ni hatari kwa jamii zetu?
Isi mama, tumeona kwenye sukari vitu vitatu tunaiona ni kawaida sana. Moja ni watu kupata gangrene kwenye mguu mpaka mguu inakatwa. Ya pili, figo. Watu wengi walioko kwenye dialysis sasa hivi ukiuliza ugonjwa yao ulioanzia ni sukari. Ya tatu, watu wanaopata stroke hizi, na mwisho hiyo wa moyo. Lakini zaidi ya sana yote bado hatujajua depth yake au kiasi chake ni ya macho, make sukari ina affect macho. So unakuta ni kwamba inaweza kuharibu macho ikakuharibu vision, na hiyo inakuwa ni vizuri. Maana kawaida tunaposema complications zinakuwa za mishipa ndogo za damu na mishipa kubwa ya damu. Midogo zina affect macho, ina affect figo na ina affect mishipa za fahamu. Vikubwa zina affect moyo na zina affect bongo na kwenye mguu. So unakuta zile complications zake, ndio nasema ni kwamba wagonjwa wengi wanakuja na hizi madhara, maana walikuwa hawajui wana sukari. Mpaka wanapofika hospitali wanaambia, lakini mbona una sukari ndio umepata hiyo shida. Hiyo ndio ni changamoto tuliokuwa nayo.
Okay, sawa sawa. Tukija kuiangalia teknolojia pamoja na bunifu mbalimbali za katika tiba ya ugonjwa wa kisukari, ni kwa namna gani teknolojia mpya kama vile simu za mkononi au artificial intelligence au ambazo zinaweza kusaidia katika kudhibiti kutibu kisukari?
Sasa mama, unajua sasa hivi kila kitu watu wanauliza artificial intelligence. Lakini mimi ninachosema kwanza tuanze na sisi wenyewe. Intelligence yetu ikoje? Umeelewa? Kama umeambiwa una ugonjwa, we unaweka hiyo nidhamu ya ugonjwa kiasi gani? Maana artificial intelligence ni mtambo, au sio? Itakwambia tu kwamba sukari yako iko juu au iko chini. Lakini kama wewe usipofanya nidhamu zako, si sukari itacheza tu. Of course kuna mashini zimetoka sasa hivi. Kwa mfano, kawaida tunapopima sukari tunatoboa, tunatoa damu tunapima. Siku hizi kuna zile devices zinaitwa continuous glucose monitor. Kuna pechi unaweka iko kwenye ngozi inakaa kwa siku 14. Unachukua, huhitaji hata mashini, inakuwa program iko kwenye simu yako, unaweka karibu na simu yako pale, inasoma hiyo reading. Alafu ukiweka alarm, nataka kujua lini sukari yako imeshuka, lini imepanda, inakuambia, inalia alarm, inakupa hiyo. Hiyo ni artificial intelligence moja. Artificial intelligence ya pili, kwa watu wanaotumia type 1 diabetes, kuna insulin, kuna pampu ya insulin.
So hutakiwi kuchoma, kuna mashine inasoma sukari yako, ina titrate insulin, inaingia moja kwa moja ndani. You see? So kuna teknolojia mbalimbali, lakini teknolojia zile hata zikipatikana zina gharama kubwa mno. Watu wangapi wataweza kuiafford unless kama teknolojia bei zikipungua. Lakini kama nilikwambia, kama wewe mwenyewe ukiwa empowered na wewe mwenyewe ukatumia nidhamu yako, unaweza kuicontrol hata bila hizi teknolojia.
Unadhani kwa sisi Afrika, je, tupo tayari katika matumizi ya hizi teknolojia za kisasa katika matibabu ya magonjwa sugu kama kisukari?
Tunatumia, mbona ziko mashini ziko hapo. Kuna wagonjwa wana pampu, kuna wagonjwa wanatumia CGM. Hata hapo sisi tunatumia CGM kwa mgonjwa asiokuwa well controlled. Make mgonjwa anakuambia usiku sukari yangu inashuka sana, asubuhi inapanda sana. Sasa ukimwekea hiyo mashini, baada ya siku 14 inakupa chart, inajua exactly lini inashuka inapanda, then unapanga dozi zako accordingly. So teknolojia zipo mama. Yeah.
Okay, sawa sawa. Kuna vitu vingi ambavyo umevizungumza hapo mwanzoni kuhusiana na namna ambavyo mmejitahidi kupanua hizi huduma na mlikuwa mnaweka vituo vya kisukari, lakini baadaye mkaja kujumlisha zikaja kuwa ni NCD kwa ujumla wake. Nahitaji kusikia kwa kuhusiana na masuala ya sera ya afya na mustakabali wa udhibiti wa kisukari. Unadhani serikali zinapaswa kufanya nini zaidi ili kukabiliana na mzigo wa magonjwa yasiyoambukiza kama kisukari?
Unajua serikali tuko pamoja, yani toka wanayo NCD strategic plan, na hata sisi as a chama cha kisukari au Tanzania NCD Alliance tunaose tunakaa na serikali, tunafanya activities zilizoko kwenye strategic plan. You see, na katika strategic plan ilikuwa ni kwamba huduma iende mpaka huko primary care, na ndio tumefika na health center. Na sasa hivi sasa ile project tukimaliza, tunatarejea kuenda kwenye au community health workers na peer educators na dispensary. Yani tunataka kupeleka hiyo diagnosis, watu watambuliwe huko vijijini kabisa, wajue kwamba hii ni matatizo, hii ndio inatakiwa iwe diagnose mapema, matibabu yaanze mapema. So tuko na serikali sasa hivi already wana mbinu, wana sera, wana strategy, wana kila kitu na wanaelewa ni kwamba hii kitu lazima ifuatiliwe na inatakiwa ipate pambo la mbele.
Okay, labda una mifano ya nchi ambazo tayari zimeshafanya vizuri katika kupambana na kisukari. Afrika labda tunaweza kujifunza huko.
Mama, katika bara la Afrika nikwambie mama, bara la Afrika sisi Tanzania tuko mbali sana na nchi zingine. Kama sio namba moja, namba mbili, tuko mbali. Rwanda ni nchi ya pili. Kenya sasa hivi ndio wanaweka hizi plani, Uganda pia itafata baadaye, lakini sisi tukisema kwa Tanzania kwa kweli tuko mbali. Yeah.
Nahitaji kufahamu pia kuhusiana na ushauri kwa jamii na wataalamu wa afya kwa ujumla katika hili eneo la kisukari. Ni ushauri gani ambao ungependa kuwapa watu kuhusu njia bora za kuzuia na kudhibiti kisukari?
Kama wao nilikwambia ni kwamba kuna sukari ya aina ya type 1 huwezi kuizuia. Utafiti bado inaendelea, lakini ile inakuja inakuwa ni genetic, na kwa kweli kinatokea kwa sababu pia hata nchi zilizoendelea bado wanafanya utafiti, hawajui, lakini ile itakuja tu. Kwenye type 2 kama nimekwambia kuna za aina tatu. Type 2 ya kwanza ni pale whereby katika familia una watu wawili watatu, baba mama, wote wana sukari, utaipata, utairithi. Ila ukifanya kinga, ukiangalia vyakula vyako, ukiangalia uzito wako, ukiangalia mazoezi, ukajaribu kuavoid zile vyakula hutakiwi kutumia, ile utachelewesha sukari kuanza, lakini kuja itakuja. Ya pili, type 2 tunachosema ni purely kutokana na lifestyle. Kuna mtu aliyoko kilo 60, amekuja kilo 85, na afya yake anakula, hela imemzidi, mazoezi hamna, na huyo atapata. Umesikia? Na huyo akirudi tena kwenye kilo 60, sukari itaondoka. You see? So zile zilioko kutokana na lifestyle yako Sukari utaweza kuicontrol, lakini ile iliyoko kwenye ukoo au imekuja kwenye genetically ile huwezi kuizuia. Ila kuna tafiti sasa hivi wanajaribu kufind early marker kujua kwamba huyo labda atadevelop hiyo, alafu wanataka kutumia dawa kuzuia au kuchelewesha hiyo.
Okay, sawa sawa. Umezungumza kitu cha msingi hapo nyuma kidogo kwamba alikuwa na kilo 60, ameenda ameenda akapata sukari. Akirudi kilo 60 sukari inaweza kuondoka. Nahitaji kufahamu hapo. Watu wengi bado, kuna swali moja hapo katikati nilikuuliza dhana potofu kuhusiana na kisukari. Kuna watu wanaamini kwamba mtu akishapata kisukari hawezi kabisa kupona. Au unawaambiaje? Ni kwamba ni kweli kwamba sukari inaweza kuondoka?
Najua mama, kuna tafiti nyingi iliyotokea kama nilikwambia. Sukari ukipata, ina maana mwili wako kitaweza kupata hiyo matatizo ya sukari. So kama mimi nimepata sukari, sina historia ya familia, sio type 1, mimi ni type 2, na imetokana na maisha yangu kwamba ghafla mazoezi nimeacha na kula hovyo, uzito umeongezeka. Nikifanya nidhamu ya maisha yangu, nikirudi kwenye uzito wangu inayotakiwa kiwango, sukari itaondoka. Lakini siku nikipata homa, kwa mfano nikapata malaria au nikapata pneumonia, kwa kuwa already kina susceptibility ya kupata sukari, kwa muda ule wa infection sukari kitazidi kidogo, lakini itarudi. Lakini ile nidhamu lazima iendelee. Ukiregezea tu sukari itakuja. So once umeshapata sukari, lazima uwe na onyo kwamba nidhamu inatakiwa iendelee. Sio kwamba umerudi kwenye kilo 60 sukari imepona, uenze tena kilo 80 sukari itatokea. Itatokea tu lazima.
Sawa. Nilikuwa nahitaji pia na ufafanuzi kidogo hapo. Pale nyuma kidogo ulizungumzia kuhusiana na tabia ya watu kupenda kula vitu vya sukari hasa asubuhi au usiku wanapoenda kulala. Hii inachochea kwa kiasi gani mtu kupata kisukari?
Mama, ina depend maana kwanza ni sukari, lakini pia ni wanga, kiasi cha wanga, kiasi unakula kiasi gani, umeelewa? Sasa wewe kama unatumia hizi sukari na wanga, lakini unafanya mazoezi ya kutosha na uzito wako haiongezeki, haitaleta shida sana, umeelewa? Lakini kama unakula lakini mazoezi hufanyi, hutumii zile calories zinavyotakiwa kutumikwa, lazima zile zitakwenda kudeposit kwenye ini, italeta matatizo ya insulin resistance na italeta sukari.
Sawa sawa. Na labda kwa katika upande huo, kwa swali la mwisho, tulikuwa tunapenda kufahamu kwa wataalamu wa afya wanaotaka kujikita katika utafiti wa magonjwa sugu kama kisukari, ni ushauri gani ambao unaweza kuwapa?
Nachosema ni kwamba nchi za bara la Afrika, sukari tuliyokuwa nayo kina sukari za aina tofauti tofauti kama nilikwambia, na kwa kweli bado utafiti hatujafikia kwenye lengo. Ni kwamba mgonjwa wa sukari akikuja kwenye ofisi yangu, sitajua ni aina ya gani tuliyokuwa nayo hiyo sukari. Je, hiyo sukari amepata kwa rithi, amepata kwa lifestyle yake au nini? So kuna changamoto sana ajili ya hiyo utafiti tunaohitaji. Ya pili, utafiti pia ni kwamba kwa nini wagonjwa wetu wa sukari zaidi wanapata shida la figo kuliko matatizo mengine, au kwa nini wagonjwa wa sukari wanapata shida la stroke kuliko matatizo mengine. So kuna avenues nyingi, alafu matibabu gani specifically unaweza kuwapa itakuwa inasaidia kufanya improved quality of care. So nadhani kuna bado kuna gaps nyingi sana.
Hivi karibuni umechaguliwa kuwa rais wa chama cha NCDs Afrika Mashariki. Labda una nini cha kuzungumza katika hiyo position mpya ambayo umeipata na labda malengo yako ni nini?
Unajua mama, tulianza Tanzania NCD Alliance. NCD Alliance ya kwanza ilianza Uganda, alafu kukaja Tanzania, alafu tukafungua ya Zanzibar, alafu ikawa ni Kenya, alafu ikaja Rwanda na Burundi. Na alafu tulianzisha hiyo chama cha NCD Alliance ya East Africa. Okay? So rais wetu wa kwanza alikuwa ni Professor Ongola toka Kenya. Rais wa pili alikuwa toka Rwanda, Professor Joseph. You see? Na mimi toka tulipoanza hiyo chama tulikuwa pamoja. Nilikuwa secretary, nilikuwa katibu ya hiyo chama. So sasa ndio wiki hiyo ndio nimechukua hiyo post ya hiyo president. Nimechaguliwa niwe president kwa mwaka 3.
So hiyo katika hiyo tunazo hiyo NCD alliances ya Kenya, Uganda, Tanzania, Zanzibar, Rwanda na Burundi. Na baadaye Sudan, South Sudan kama watakuwa nayo wataingia. Kazi yangu kama East African NCD Alliance, kwa kuwa kila nchi zina NCD Alliance zao, umeelewa? Sisi tunachoangalia ni kwamba kama region ya East Africa vitu gani tunaweza kuifanya ikawa ni kitu kitachosaidia nchi zote. Na kitu cha kwanza tulichofanya, tulikuwa tunafanya kazi na East African Community kutengeneza framework ya NCD kwenye East African Community. Maana huwezi kuingia kwenye jiko ya kila nchi, lakini kuna vitu unaweza kufanya kama region ukaonesha kuna kwa mfano kutokana na regulation, kutokana na sera, kutokana na tariffs, kutokana na hiyo risk factors. So hizi zote ndio tulikuwa tunaangalia. Na mimi nachotaka kufanya hiyo, tumelaunch hiyo East African Community NCD Framework, tumelaunch hiyo juzi, kuna action plan yake. Ile ndio nataka kuifuatilia kuhakikisha kwamba kuna leta through East African Community tunaweza kufanya mabadiliko gani kwenye sera, kwenye regulations ya mambo ya vyakula, mambo ya sigara, mambo ya alcohol, mambo ya taxation na nini tunaweza kufanya ili itatusaidia.